Aminia. Twende. Wacha wewe. Haya sasa. Asante. Shikili, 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 shikili. Pandisha, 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 pandisha. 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 Twende. Hapo. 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 Wapi sasa? Yes. Twende. Kama tilia. Warudishe wageni waliko waketi. Asante sana.
Mbele yenu mnaotuona hapa ni wajumbe wa kamati ambao nyie wageni waalikwa mlituamini tuweze kuiratibu hii shughuli, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia tumeiratibu, na hayo unayoyaona ndiyo matokeo ya fedha zile ambazo ulitukabidhi na tumezitendea haki. Naomba niweze kuitambulisha kamati ambayo tuko hapa, wengine wako njiani na wanarudi. Ninayeongea mimi ni mwenyekiti wa kamati, ninaitwa Mrs. Mchome, na makamu mwenyekiti, naomba sogea mbele kidogo rafiki. Huyo ndio tendea haki, tendea haki mwana.
Wapi makamu mwenyekiti?
Studio mpe mpe.
Twende, twende studio. Wapi? Wapi makamu mwenyekiti? Hapo. Hapo. Shikilia. Asante. Yes.
Asante sana. Tunaomba radhi kwa taratibu zilizoko kisemewa, hatuwezi kupasiana tena. Huyu ni makamu mwenyekiti anaitwa dada Zaina. Punga mkono dada. Asante sana kwa shughuli yako njema.
Dada Zaina, tari wewe.
Asante sana, Mungu awabariki. Naomba nimtambulishe katibu. Katibu.
Wapi katibu? Hapo. Washa. Tete. Hatari wewe.
Asante sana. Katibu wetu ni Mr. Mwabukusi. Naomba tupunga mkono. Huyu ni katibu wetu aliyeratibu shughuli zetu mpaka sasa, bado ni katibu. Asante sana. Naomba niweze kumtambulisha mtunza hazina wetu wa shughuli yetu, alikuwa ni studio. Msogeze mbele kidogo.
Wapi mtunza hazina? Yeah man, shikilia kitengo. Chezea wewe. Wapi? Hapo, hapo, hapo. Ache. Ache, ache, ache. Kwa. Chezea wewe.
Asante sana. Naomba rudi kwenye eneo lako pale Mwabukusi, maana sasa kulikoni tena.
Ndio tunza hazina.
Huyu ndio mtunza hazina wetu, katendea haki shughuli. Kama unavyoona meza ilivyoshiba, ni ile fedha ambayo uliweza kutukabidhi imetendewa haki kama ilivyo vile. Mungu awabariki sana.
Kamati ya maandalizi. Wapi kamati ya maandalizi? Wacha we, wacha we. Twende. Hapo. Twende. Haya sasa. Mambo hayo. Weka kamati wanataka kupiga show moja. Haya, wanakamati, sogea hapo, sogea hapo, sogea hapo. Shughuli imefunguliwa. Cheza hapo, cheza hapo. Acha wewe. Hii ndio kamati nzito ya maandalizi. Wameshiriki kupamba tukio hili kubwa. Wameshiriki kupamba tukio hili kubwa. Wapi floor manager? Zunguruka mama, zunguruka mama. Zunguruka mama. Wacha wewe. Twende. Hey. Hapo. Bi harusi, unakwenda na keki hiyo nyumbani kwa wazazi wa mumeo. Wacha wewe. Hey, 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 hey. Studio, studio. Chezea. Oh, rindarabo. Hey. Bwana harusi. This is your attention. Tembea kidogo mama, tembea kidogo. Studio, mlete kidogo kwa heshima hii. Yes. Mtoto amefundwa, tari wewe. Fuli tu. Vigelegele vya kutosha kwao tafadhali. Hoja. Safi. Yes. Naomba harusi msimame hapa sasa. Simamia hapa sasa. Yes.
Matendo yako makuu, mimi Mungu ningekulipa ulikonitoa.
Wacha wewe ulikomtoa Rafaeli, siri ya moyo wake.
Siri ya moyo wangu matopeni topeni, niketisha na wakuu juu, umenipa heshima, ukanifuta machozi.
Oh, rindarabo. Oh Jesus. Oh.
Asante Baba,
Twende, twende, twende.
hata shukurani zangu,
Hey.
shukurani zangu kwako, na shukurani
Zake. Shukrani zake. Wanakabidhi keki namna hiyo.
shukurani zangu, asante Baba.
Wanakabidhi keki namna hiyo. Anasema asante baba. Anasema asante wazazi. Anasema asante wazazi. Oh, hey, hey. Mama hayo. Asante studio. Asante studio. Asante studio. Namna hiyo. Tusogee mbele wazazi.
Nabongisi kilo bafleur na maboko manga moko nabaki kungu kungu misato mpona yebi olingaka banyama
Wacha wewe. Safi.
zwa mpe oyo nalakisi maloba ya bolingo nalelaka yo na sanse nanga Mari elene mama.
Tusogee mbele maharusi simama hapo. Maharusi simama hapo.
Soki esclavage epekisaka te mina mitema na yo mpona vi po atarega eno ya pamba ezali karese.
Sogea hapo wazazi. Safi. Safi. Wageni waliko hapa mbele yenu ni wazazi wa pande zote mbili. Yes. Wapi Wasukuma namna hiyo? Twende. Hapo. Twende. Pasha wewe. Hapo. Wapi cha? Punda. Twende. Hatari, hatari, hatari. Hapo. Vigeregere, vigeregere. Wacha wewe. Safi. Namna hiyo. Asante, asante. Warudishe studio kaketi. Mambo hayo. Mambo hayo. Asa. Studio, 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 studio. Roho wa Bwana ametawala hapa. Wazazi ninaomba turudi sasa furaha. Namna mambo ya kikabila hayo. Studio warudishe, warudishe, warudishe. Safi.
Nasema asante sana, mmetukutanisha katika shughuli hii ya leo. Mungu awabariki na awape imani na upendo katika maisha yenu mnayoanza kuyaanza. Kikubwa katika shughuli hii ni imani na upendo. Nawaomba sana muheshimiane, muwe na upendo na mumpende Mungu siku zote katika maisha yenu. Kikubwa ni kuwaasa tu kuishi kwa amani na upendo. Mengi yanaweza katokea, kikubwa ni kuvumiliana. Bwana unapomkosea bibi au bibi unapomkosea bwana, samani ni neno dogo sana, lakini ni kitu kikubwa. Kwa hiyo nawaomba muishi kwa amani na upendo. Pale mapungufu yanapotokea, muweze kuombana msamaha, huku mkimtanguliza Mungu mbele katika maisha yenu.
Kwa haya machache napenda kusema asanteni sana. Mungu awabariki sana sana katika safari yenu na maisha yenu mnayokwenda kuyaanza. Asanteni sana.
Sante, vigeregere vya kutosha, mpokeni baba, mpokee studio, wapeleke pale. Namna hiyo. Mpokee baba hapo, safi kabisa. Wakati huo msemaji kutoka wazazi wa bi harusi, karibu.
Mungu anaketi katikati ya sifa, tukiimba Mungu anashuka.
Safi namna hiyo, msemaji kutoka kwa bi harusi unakuja namna hiyo.
Mungu anaketi katikati ya sifa, tukiimba.
Zaidi nashukuru sana kamati ya maandalizi, mmefanya kazi kubwa na nzuri sana, ndio maana naona meza zote zimekaa vizuri. Mungu awabariki sana. Nasema hili kwa sababu kulikuwa na tatizo kubwa moja ambalo lilifanya shughuli hizi zisimame kabisa, lakini nyie mlijipa moyo mkaendelea na leo mmefanikisha. Mungu aliyeumba mbingu na nchi apate kuwabariki. Sisi mzazi wa Debora, tuwe na machache kidogo tu. Kwanza niombe kulishukuru sana kanisa. Namshukuru askofu aliyefungisha ndoa mchana na wachungaji wengine waliokuwepo pale. Tunashukuru kwa maandiko mliotupa na kutuasa na kwamba tuishi kwa kumtegemea Mungu. Debora, neno lile lilikuwa linakuhusu hasa wewe, kuishi kwa kumtegemea Mungu. Kinyume cha hapo hakuna maisha. Umepata mume mzuri, Msukuma mweupe, anang'aa kabisa.
Tari.
Mwanangu, itunze sana nyumba yako. Mheshimu mumeo, mheshimu wazazi wake, mheshimu na wote wanaomhusu Rafael. Umetoka kwetu, umekuwa Msukuma sasa. Kawaheshimu hao na ukafanye kazi. Jambo la msingi ni kufanya kazi. Hakuna kumwachia Rafael kwamba naomba ulete fedha. Hakuna mambo kama hayo kwa sasa. Katafute fedha, ukahakikishe unamsaidia mumeo. Maana maandiko pastor wetu ametuambia pale kwamba wewe ni msaidizi, ukamsaidie kweli kweli. Na mengine yote Mungu atawazidishia. Mwanangu, kaheshimu ndoa yako, kaitunze, ukampumzishe vizuri mumeo, usimuuze kutoka kazini, mpokee, soma mudi yake, usiende haraka kujibizana naye, ukajue ana hasira sasa au amechanganya, amekasirika au ana jambo gani, ukamchukulie kwa ustaarabu hali ya juu, na nyumba yako itakuwa imara. Ndugu zangu, ninawashukuru. Kanisa limekwisha kumwambia, sisi tulishamwambia, sasa yeye na Mungu wake. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Vigeregere vya kutosha. Wazazi, ninaomba sasa tuwapokee wazazi wetu, tuwapokee wazazi hapa studio. Pandisha namna hiyo. Wacha wewe. Safi. Namna hiyo. Wapi pro manager? Cheza kwa hapo, cheza kwa hapo.
Cheza hapo.
Les
Haya. Namna hiyo ya. Yaani ndoa ambayo hawaendi kugombana inaonekana tu hata siku ya harusi. Yaani walivyo tu wanaonekana kabisa hawa ugomvi haupo. Mnakwenda kuikata keki hiyo katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wageni waalikwa wote sema amen. Wakati keki hiyo Bwana inakatwa, ninawakabidhi maharusi hawa mikononi mwako Yehova. Ya, kwa jina lako Mungu aliye hai. Amen. Kata keki hiyo namna hiyo, weka kwenye sahani hapo. Haya, bwana harusi, unachukua kipande kimoja cha keki. Sasa hapo ninaomba hapo mama Tony amesema tusogee pembeni hapo. Hapo ehe. Wacha we. Mnakwenda kulishana taratibu kabisa. Safi. Studio twende namna hiyo. Mambo hayo. Mambo hayo. Wacha we. Nilikwambia. This is Raphael. Vigelegele kwake tafadhali wewe. Safi. Safi kabisa. Wale wakali wa kufungua champagne njooni mbele hapa. Kama unajua kufungua champagne au unatamani kufungua champagne, unakuja mbele hapa. Studio pale wale namna hiyo walete. Safi. Njoni mbele hapa tufungue champagne. Pandisha hiyo. Ehe. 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 Twende. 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 Ehe. Wacha. Safi kabisa. Basi hapo hapo. Yes. Yes. Studio panda hewani namna hiyo. Let's go. Yeah. Pandisha. Haya, twende pale. Pita gonga chance. Wacha wewe. Hey. Karibu wazazi. Gonga chance hapo. Haya wazazi wa bibi harusi. Ah. Safi. Safi. Wacha wewe. Hapo sasa. Wapi? Collection. Hatari hatari. Wapi baba na papa? Gonga chance hapo. Safi. Wapi Wasukuma? Mambo hayo. Haya.
Wapi? Hapo. Warudishe, warudishe studio, warudishe. Mambo hayo. Asante. Asante studio. Asante studio. Mama akasema mimi zawadi yangu nataka niseme neno. Safi kabisa. Mama karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Mwalamasa, nashukuru tena kwa kutuunganisha jioni ya leo. Bwana harusi ubarikiwe sana, watu wote hao wamekuja kwa ajili yako wewe. Na mimi nimetoka safari yangu ya Morogoro kwa kufuata wewe huku. Huku umeshakuwa mkazi wa huku. Mimi hapa nimekuletea zawadi moja kubwa sana maishani mwangu na maishani mwako hautaisahau. Zawadi hii si nyingine bali mwanangu na mwanangu Debora, nimekuandalieni mashamba. Mashamba hayo sio kama mtafanya kazi mpaka mwisho, kuna kustaafu, na utakapostaafu mashamba utayakuta Kiberege.
Safi kabisa. Ehe.
Hapa kuna hati mbili hizi, hati mbili hizi, nadhani mbele yangu mnaziona. Hili ni shamba la Debora eka 10. Hili ni shamba la Bwana Bugalama Rafaeli eka 20. Na hapo hapo mwanangu, uliponiambia tu mimi nataka kuoa, niliona faraja sana. Nikasema huyu Bwana Rafaeli Bugalama anafungua njia kwa wajomba, kwa shangazi, kwa dada yake, kwa wadogo zake. Maana najua moja kwa moja mdogo wake yuko sekondari, atamaliza ataoa tu, yeye ndo mfungua njia. Abarikiwe sana. Na hapo hapo kuna hati hii hapa, nimeanza kujenga nyumba, hati ya nyumba akaimalizie. Atakapofika Kiberege, sitaki aje kukaa kwangu mimi, aje kukaa kwenye nyumba yake.
Vigeregere vya kutosha wewe. Hey.
Hati ya mwanangu alofungua njia kwa ndugu zake, si wajomba, si wadada, si wakaka, si wa...
Hatari.
yaani hii ndo hati. Na hao wafuate mfano wa kaka yao. Hati ya nyumba hii, nyumba yenu sio yangu mimi.
Twende hapo. Wacha wewe. Hey. Hey.
Tumesahau kwenye treni jamani, tumesahau kwenye treni. Mvalishe pamoja, amevaa koti lake, mvalishe.
Tunapenda kuwashukuru sana familia kwa zawadi zenu zote mlizotupa, na Mungu akawazidishie. Kwa ajili ya mabibi na mabwana, mtamsamehe mama yangu, pia ni mwanasiasa, kwa hiyo wanasiasa huwa wanaongea sana. Asanteni sana.
Asante, vigeregere vya kutosha kwao. Wakati huu ninaomba sasa wazazi upande wa biharusi, karibuni sasa kwa zawadi. Studio walete. Haya, wapo. Hey, kuna msemaji wa zawadi. Asante, karibu.
Ndugu zangu wageni na waalikwa, sisi Wazazi wa Debora, familia yangu, mwanangu, baba zako, dada zako, wadogo zako, kwa pamoja tuna kitu kidogo cha kuwapatia ili mkajikande maumivu, maana shughuli mlianza mwezi wa 3, mmehangaika nayo mpaka leo ni Juni 20. Sasa kwa pamoja, mimi ni msemaji wa familia, tuna bahasha hii hapa. Jacqueline, njoo. Stanley, njoo. Sasa dada yake ni wifi yake na Debora. Nimeona hesabu zawadi ni shilingi ngapi ili atamke kwa niaba ya familia. Ndio zawadi ambayo tutakupa Bugarama pamoja na mkeo. Karibu.
Asanteni. Na zawadi hii ya familia nilivyoihesabu ni shilingi milioni 1 taslim. 1 million.
1 million in English, do you know? Milioni moja is 1 million. 1 million, it means yeah.
Pamoja kwa niaba ya sisi wengine wote, Stanley mtoto wangu wa mwisho. Huyu ndio kijana wangu wa mwisho. Wanaomba shiriki swala hili la baraka. Mtazishika pesa kwa pamoja, mtamkabidhi Bugarama na mke wake.
Safi kabisa. 1 million. Acha wewe.
Baada hili MC, baada hili, lakini pia mimi na mke wangu tunawashukuru ndugu zangu wengine wote.
Asante.
Mimi na mke wangu tuna zawadi kwa ajili ya wazazi wenzetu wawili.
Wacha we.
Babake ambaye ni mjomba wake Rafael.
Sasa ngoja. Rafael, kutokana na usalama naomba nikutunzie, nitakupa wiki ijayo. Safi, wazazi wameandaa pia.
Nilikuwa na tumalize hili, tumalize moja kwa moja mimi na mke wangu Makayemba zangu.
Makayemba, tusimame hapo tupokee zawadi kutoka kwa Makayemba wenzetu. Studio, gusa hapo. Twende namna hiyo. Safi kabisa. Asante baba, asante mama. Makayemba wanapeana zawadi hapo. Safi studio. Asante, asante DJ. Safi kabisa, Mungu awabariki.
Hii ni Simamia TV ndani ya sherehe leo, na hivi sasa tunaenda kupiga stori na waalikwa pamoja na wageni wote ambao wamehudhuria hii sherehe ya ndugu yetu Rafael pamoja na Debora. Mimi naanza kupita katika meza ili kujua wageni waalikwa wameionaje sherehe ya leo. Naenda kupiga stori na baadhi ya wageni waalikwa. Dada, habari za usiku.
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Monica Makwawe.
Hebu niambie sherehe ya leo umeionaje, mandhari, mazingira na kila kitu?
Nimeipenda, alafu mwambie bwana harusi kwamba nataka picha yake nimtumie best friend ambaye ni Yusta Makwawo.
Okay.
Nje ya ukumbi iko poa, lakini kwa hali ya hewa ya Mbeya ndio inatutesa. Tunaweza tukafariki baridi, lakini ukifanya nje ya ukumbi ni poa zaidi kuliko ndani.
Ila sema tu kwa sababu ya nini hali ya hewa na nini ndio ina nani, lakini iko poa.
Umeenjoy kuwepo hapa?
Yes.
Kipi hasa ambacho kimekuvutia sana?
Mapambo, mziki na MC. Yes.
Mtazamaji wa Simamia TV ndani ya sherehe leo bado endelea kupiga story na wageni waalikwa, waniambia wameonaje sherehe ilivyokwenda, mazingira kufanyia nje ya ukumbi, ni kitu gani ambacho wamependa hasa. Mimi bado naendelea kupiga story na wageni waalikwa, na pembeni namuona mama hapa. Mama, habari yako?
Nzuri sana.
Hebu niambie umeionaje sherehe?
Yaani sherehe ni nzuri. Nimeipenda jinsi ambavyo walivyoiplani na watendakazi waliokuwa wamewachagua na huduma zilikuwa ni nzuri, imekuwa nzuri, MC kaendesha vizuri sana. Yaani nimeenjoy sana. Natamani ingekuwa sherehe na kesho hiyo kama nyingine kama namna hii. Ndio.
Kitu gani ambacho umependa hasa kwenye sherehe hii?
Sherehe hii nilichopenda ni arrangement ilivyokaa na MC alivyoendesha sherehe hii. Kaendesha kistaarabu kizuri, yani vizuri sana. MC yuko juu sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Hii ni sherehe leo, bado tunaendelea kupiga story na wageni waalikwa, watuambie wameonaje sherehe imekwendaje, kipi ambacho wamefurahia, kipi ambacho kwao kimekuwa kigeni hasa. Mimi bado naendelea kupiga story nikipita katika meza za wageni waalikwa ili nipate kupata mawili matatu kutoka kwao.
Yes, mambo.
Poa, unaitwa nani?
Angel. Kwanza anaanza kabisa Debora, bibi harusi wa hii harusi, rafiki yangu mpenzi.
Okay.
From childhood, starting from now, marafiki. That's why I'm here. Na nimetoka mbali, mimi nakaa Sengerema. Sengerema, unakujua Sengerema? Ndo nimekuja kwa sababu ya rafiki, yani najua ni rafiki yangu, nimetoka naye mbali mpaka leo nimekuja kwenye sherehe yake. Hata yeye bibi harusi mkamuuliza nani rafiki yake ametoka mbali amekuja leo kwenye sherehe yake, hamna. Mimi ni rafiki yake na nitaendelea kuwa rafiki yake kwenye kitu chochote, tutaendelea kusapotiana hivyo.
Kipi hasa ambacho umependa kwenye sherehe ya leo ya ndugu yako Debora?
Kila kitu nimependa, watu wamekuja mchangamka, chakula kizuri, mapokezi mazuri, chakula hivyo.
Vipi mazingira ya kufanyia nje ya ukumbi tofauti na tulivyozoea ndani ya ukumbi, labda umeonaje kwako?
Fresh. Kwanza ndio hivyo, kuna hewa. Japokuwa Mbeya ni baridi lakini fresh. Tumeenjoy, tuna hivyo.
Hii ni sherehe leo, bado endelea kupiga story na wageni waalikwa. Namuona dada amechangamka hapa, nataka niambie nini siri ya kuchangamka kwake. Dada, mambo vipi?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth.
Nini siri hasa ya kuchangamka? Nini hasa ambacho kimekufanya ufurahi, yani uwe happy?
Yaani nimefurahi sana kumwona rafiki yangu kipenzi anaolewa siku ya leo. Kwa kweli ni jambo ambalo limenivutia afu nimefurahi sana kwa kweli.
Wewe tayari ushaolewa?
Ah, mimi bado.
Tutegemee lini? Lini tutegemee?
Ah, hiyo ni siri, hata usijali.
Lakini kiujumla sherehe umeionaje?
Kwa kweli nimeipenda, inavutia, iko vizuri sana sana kwa kweli nimeipenda.
Nini hasa ambacho kimekuvutia kwenye sherehe hii? Ambacho kimekuvutia sana, yani hata wewe kwenye sherehe yako siku ukipata mume unapenda kiwepo?
Ni vitu vingi kwa kweli, pili mandhari hapa, mabibi harusi jinsi walivyo, kwa kweli nimependa.
Okay.
Ehe, nimepapenda kwa kweli.
Mazingira nje vipi, hajakupa shida?
Hapana, nimerelax, nimeona yani pako fresh. Mi kama mimi haijanipa shida yoyote. Nimepapenda kwa kweli.
Mama Mchome au Mrs. Mchome. Mama, Mungu akuzidishie kwenye kila hatua, kila dakika, kila sekunde. Mama huyu amekuwa akishirikiana na mimi bega kwa bega. Tumepita kwenye kipindi kigumu sana sana, yani haikuweza kuwa rahisi, lakini ameweza kusimama na sisi mpaka kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Na ndio maana mimi nilikuwa napenda kumuita Sterling katika safari yetu hii. Yeye ndo alikuwa akigonga gia kuhakikisha kwamba basi linafika mahala pake. Kwa hiyo shukrani zangu za dhati kwa mwenyekiti Mama Mchome pamoja na kamati yako yote kwa ujumla. Lakini pia napenda nitoe shukrani zangu kwa wazazi pande zote mbili, upande wa mke wangu, mzee wangu Mtafya, na kushukuru kwa ushirikiano wako. Umekuwa ukiwasiliana na mimi kwa karibu zaidi kuhakikisha kwamba hakuna jambo ambalo linaweza kuharibika. Shemeji zangu, mmekuwa mkinipa ushirikiano kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba tunaweza kufanikiwa hili. Mungu akawazidishie kujitoa kwenu. Mmesafiri, mmetoka mbali, lakini tunaamini Mungu aliyewaleta ndio Mungu atakayewarudisha salama.
Lakini pia napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru wazazi wangu pia, nao hawakuwa nyuma kwenye kuhakikisha kwamba kijana wao tunaweza kufanikisha jambo hili kwa uzuri na bila hitilafu aina yoyote. Nanyi najua mmetoka mbali, mmesafiri, lakini Mungu pia atawasaidia, mtaweza kurudi salama. Tunashukuru pande zote mbili zawadi, tunashukuru kwa ujio wenu, lakini wazazi wa sehemu zote mbili, kwa maana ya upande wa mke wangu na upande wa kwangu, mtambue kwamba malezi yenu ndio yametufanya tukapata mwitikio huu. Mtaji tuliokuwa nao wa watu sio mtaji mdogo, ni mtaji mkubwa sana, na mtaji huo unatokana na kutufundisha ni namna gani tuweze kuishi na watu vizuri. Nawashukuru sana kwa malezi yenu, nawashukuru sana kwa sapoti zenu, nawashukuru sana kwa maombi yenu, tumeweza kufika hapa. Hakikisha una subscribe kwenye channel yetu ya Simamia TV Karibu Online, kwa kuwa hii ya kwetu sote. Asanteni sana.
Shukrani sana.